Mkutano wa nchi za Jumuiya ya Madola unapoendelea katika taifa ya Uingereza, Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alidokeza kwamba mataifa ya Jumuiya ya Madola yanafaa kuzingatia makubaliano ya biashara huru bila ya kuwatoza wanachama kodi kwa wingi.
In Africa, for instance, for generations, we have had defined intercontinental transport and logistical corridors that are critical to making our trade interventions viable. Our sea and land ports, rail and road infrastructure must effectively spin the trade wheel faster and farther.
Mudavadi akiongeza kuwa biashara ya Jumuiya ya Madola inatarajiwa kukua kwa wastani wa asilimia ya 0.2 kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2026. Uhusiano mwema baina ya wawekezaji na serikali ukibainika kuwa msingi mwema wa kuimarisha biashara na uwekezaji.
This is a target that we must really focus on. It will have a serious impact on about 2.5 billion people. So we really must look at that target.
Kwingineko, Mudavadi aliwahimiza wanachama na wawekezaji kuzingatia mpango wa kutoa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo na pia wasiojiweza ili waweze kuinua kazi zao. Musalia akiweka wazi kuwa nchi ya Kenya ilizindua mpango wa Hustler Fund ambao utawezesha Wakenya wa kiwango cha chini na pia kubadilisha maisha yao ya kila siku.
What Kenya has done in the last few weeks, launched by the president, is to provide access to credit where a simple trader, the lowest of the lowest, can access about $20, and we have provided a facility where at a personal level, if you are doing it well, you can borrow up to $500.
Maslahi ya Wakenya ya kuachwa nyuma, waziri huyu akigusia janga la kiangazi na ukosefu wa chakula ambao umeweza kukithiri nchini na kuwaathiri Wakenya katika maeneo tofauti, akiwaomba viongozi na pia wafanyabiashara wa sekta ya kibinafsi kutoa usaidizi wowote wanaoweza ili kuwasaidia waliolemewa na janga hili.
In the Horn of Africa, we are experiencing the worst drought we have had in the last 40 years. Food supplies, fertilizer supplies, which are very critical for farmers, have been seriously disrupted.
Katibu mkuu wa mawaziri anamwakilisha Rais William Ruto kwenye mkutano huo ambao unatarajiwa kukamilika tarehe 6. Fredrick Wambua, Undugu TV.